Hapa ni kwako.
Karibu.
Wa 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 wa.
Huku ni nyumbani. Karibu shemeji.
Si uko na nyumba.
Najua.
Si uko na nyumba, shemeji.
Ah, nikujaribu.
We.
Unaona huyu ndugu yako kama singemkaba. Alafu pesa niingishe huku hivi nyumba, pesa ingeisha huku Nairobi.
Kwetu tuko na pesa. Unaona ndugu yangu vitu anafanya huko.
Sasa we mwenyewe unasema ndugu yako, we mwenyewe unajiona. Ah, pole.
Ni after yeye ni mimi.
Hakuna.
Huko personal.
Nacha nikuulize, na ndugu yako, unajua nimekuwa nikimkaza, namwambia si ujaribu hata kuinua ndugu yako. Hanisikii.
Ah, wachana na yeye.
Namwambianga kwa sababu akisaidia ndugu zake si nyinyi pia mmepona.
Sasa anakuja jioni.
Hatakuja lakini hata masaa yake ya kuingia.
Ah, nimesahau nilikuwa nikupea udaku. Chepchum. Chepchum.
Chepchumba na Chumba.
Si amezaa twins. Ah, ngoja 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 usiongee, tulia tulia.
Ooh. Na kwa kunanga twins, ametoa wapi twins?
Tulia.
Ehe.
Watoto hawafanani mzee.
Mm. Nilijua. I knew it. Mimi si ndo naonekananga mbaya.
Wewe si mbaya.
Mimi si ndo naonekananga, si mnasemanga mimi ni mbaya.
Wewe ni mbaya chini kidogo. Ah, simaanishi hivyo lakini kila mtu ni mbaya, hata mimi pia mimi ni mbaya.
Lakini angen Chepchumba, Chepchumba, oh, mami Chepchumba kabisa.
Nje. Lakini wacha nikuambie.
Wamka wakisema oh, sijui mimi.
Ngoja, uko na fridge na ile kitu ya tata ya kuwaka.
Ah, wachana na fridge. Mimi nakwambia, wacha nikwambie, Chepchumba ndo alikuwa na mdomo sana kwangu. Unakumbuka yeye ndo alikuwa anasema ati oh, mimi nimeshikana sijui na ule jirani mwenye alitoka ami anaitwa nani?
Amigare.
Alikuwa anaitwa nani?
Amigare. Tulikuwa tunamwitanga hivyo.
Simjui hata, simjui hata.
Huyo sasa huyo ni kumbafu.
Na huyo ndo nashuku. Unaona mtoto wa pili wa Chepchumba? Namshuku ni wake.
Na naona huku uko na pesa lakini uko na pesa huku Nairobi.
Mimi unipe udaku kwanza ya risafu, mimi nataka tu nisikie.
Unajua walikuwa wanasema aje?
Wacha nikuulize na Chepchirchir.
Wachana na yeye. Mambo yake ngumu. Huyo ni Yesu tu tumeachia.
Huyu amekalia mzee.
Tumeachia Yesu.
Amekalia mzee huyo ne.
Haya tufanye hivi. Wacha nikupee sasa. Mimi kazi yangu ni kufikisha ujumbe. Ndio nisisahau. Unajua maisha ya huku inaweza fanya usahau.
Ni ukweli. Na nikuletee nini ama sawa?
Huko sasa. Mimi niko sawa, acha nikupee udaku.
Na hii ni nini sasa inaendelea huko?
Huko sasa huko sasa wacha na hiyo. Huko sasa ni nini kubwa. Huko sasa wanasema unaona shamba yako wamesongesha, wanasongesha, utapata hivi, utapata mtaro ya kupanda tu mahindi kwenda mtaro.
Wacha nikwambie mimi si mjinga. Wewe unafikira nikilala na nani? Namwambianga kila siku. Asikie. Hiyo shamba itasongeshwa mpaka ipite hiyo boundary nyingine.
Wachana na shamba ni kidogo. Na nasikianga wakisema hivi. Okay, mimi nasikianga tu. Wanasema ati oh, umekuja Nairobi,
Nakalia mzee, oh, nimechukua sijui nyumba badala nijenge.
umeweka nyumba.
Na hawa si wajenge huko ni sawa.
Wanasema ati oh, wewe hata huwezi hata fuga hata kuku.
Na hawa si wajenge. Ati sipikiangi mzee.
Kazi yako ni, wanasema vitu mingi.
Hawa ndo wana nani? Mzee akikuja na chakula kutoka nje, mimi nifanye nini?
Mimi nawasikizanga tu. Nawasikiza, mimi nawasikiza tu.
Mimi nifanye nini?
Wanasema oh, wewe umekuwa sijui msherati, umeolewa lakini wewe ni msherati.
Sasa usherati imeingilia hapa, wewe ndo unasema hiyo. Nani amesema mimi ni msherati?
Ni akina watu tu wanasema huko.
Sema nani amesema mimi ni msherati?
Mimi nasikianga tu.
Utaniambia ama utatoka nje?
Si ni wale vijana.
Unasema nimekuwa kwani nikivaa nimekuwa msherati?
Oh, ati umevaa kama mtu msherati. Yaani
Sasa mavazi yangu inaingilia wapi na usherati?
wanasema tu huko ushago.
Na mzee yangu mwenyewe ana complain.
Mimi sijui,
Nauliza mzee yangu ana complain. Asimnyamaze basi.
labda usherati mnafanya pamoja. Mimi
Na si ni sawa, sinakubalika.
kwa sababu kama hezi complain, unajua pia ni ndugu yangu pia.
Wewe mko na shida, mlikuwa mnataka aoe ule msichana huko wa village. Mlikuwa mnataka aoe venye alinioa wivu, wivu.
Hata huyo msichana hakuwa vibaya.
Unasikia? Juu mlikuwa mnataka amuoe.
Mimi nasema tu. Mimi nasema tu.
Alinioa ndio mimi. Mtoto ndio huyu karibu na zaa, mtaniambia nini?
Mimi nasikia wanasemanga hivyo ati oh, unatumia mpaka cocaine, wewe unatumia mihadarati.
Natumia na mzee si anakubali nitumie.
Ai, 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 ai.
Si anakubali nitumie.
Ai. Ai. Mzee, kwa hivyo mzee anatumia pia.
Sasa hiyo imetoka wapi?
Ai.
Mimi nakwambia nitakufukuza.
Ndugu yangu. Ai,
Nitakufukuza. Nitakufukuza hapa.
Mimi nasema tu. Watu.
Sasa wacha nikuulize nini imekuleta hapa? Juu sasa imekuwa tu mdomo.
Mimi ndugu yangu nimekuja kuona.
Si Chepchirchir, si Chepchumba, si mimi nilikuwa nisiolewe, mpango ya Mungu.
Ni ndugu nimekuja kuona, lakini vile vile.
Mlimsukumia mpaka msichana anakuja anajifanya anasaidia hapo madhe. Wapi?
Lakini mimi nimekuja tu salamu. Mimi hata sikuja kukaa.
Nisiupite.
Mimi nimepitia tu.
Nilijua na wacha nikwambie nitakupasha. Ndio ukuwe na kitu ya kwenda kuambia watu wote.
Sasa tunakosania nini?
Wacha nikwambie, nataka nikuambie juu wewe ndio unatoanga vitu kwa hii nyumba unapeleka kwa hii nyingine. Wacha nikwambie mimi na mzee wangu.
Mimi. Najua mmependana na ni ndugu yangu na tusimpendi.
Umesikia? Na saa hizi naenda kumzalia.
Hiyo si shida yangu, acha mimi niende.
Enda.
Mimi
Enda, wacha nikwambie enda.
Nilikuwa napitia.
Mdomo hata maji Kongo uonji. Kwa najifanya ati nikupee maji, nikupee maji. Nakupea maji.
Hii mlango yako inafunguliwa aje?
Toka tu uende, utajua kufungua. Hey, some people. Mtu tu atoke ocha. Aanze sijui Chepchirchir, Chepchumba, sijui nini.
Sijaenda na kusikia. Hata niende ndio uongee.
Yaani fitina ndio ulipenda.